Je, tunakubaliana kwamba sasa hivi kwa namna ambavyo Harmonize anaanza kufanya muziki wake baada ya kuachia ngoma ya Beautiful, naweza nikathibitisha kwamba muziki wa Bongo Flava hapa kibongobongo umeshikiliwa na wasanii watatu hivi sasa, Marioo Totobadi, lakini pia Mbosso Khan, bila kumsahau pia na Harmonize. Hawa ni wasanii watatu ambao nikizungumzia kwa ukanda wa Afrika Mashariki, yani muziki wao unapenya na unakubalika, lakini kimataifa hapo Rayvanny na Diamond Platnumz. Lakini kwa Afrika Mashariki, yani haina haja ya kupepesa macho wala kupendelea sehemu yoyote, ni kwamba Harmonize, Marioo na Mbosso Khan wameshika sana soko la Afrika Mashariki. Angalia kila ambavyo Harmonize anaachia ngoma, na hata kwenye maandalizi ya albamu yake alivyoachia tu ngoma ya Beautiful, nafikiri tumeanza kuona namna ambavyo wa Kenya na hata wa Uganda na sehemu mbalimbali ngoma ikiwa imeshika headline na kuwa kwenye top chart. It means kwamba Harmonize kila anapoachia kazi yake na project yake mpya inashika sana kasi kwenda kwenye top chart za ngoma ambazo kiuhalisia Afrika Mashariki Harmonize na Mbosso hii tabia ndo amekuwa nayo. Yani hata leo hii itokee kwamba Diamond Platnumz aachie ngoma, yani wapishane siku yeye na Harmonize, asilimia kubwa Harmonize unamkuta yeye ndo anakaa sana kwenye chati, na hichi kitu tumeshakifanyia estimation kuwafuatilia Harmonize, Diamond Platnumz, lakini pia na wasanii wengine, na hata issue ya Alikiba miongoni mwa wasanii ambao hata wakitoa ngoma pamoja Alikiba na Diamond Afrika Mashariki, yani nyimbo ya Alikiba itaanza kukimbilia kuingia kwenye chati kabla ya nyimbo ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii ambao katika soko la Afrika Mashariki wao wamelishika, na mmoja wa hao wasanii pia ni Alikiba, nisimsahau. Lakini kimataifa nimeshakubali kwamba Rayvanny na Diamond Platnumz. Leo hii Rayvanny hata kama akiachia ngoma haiwezi kashindana na ngoma ya Mbosso kwa Afrika Mashariki, na itaonekana kwamba Mbosso ndo msanii mkubwa Afrika Mashariki kushinda Rayvanny. Lakini tukienda kimataifa, Rayvanny ni msanii mkubwa kabisa na hana mpinzani, yani miongoni mwa wasanii ambao wana mashabiki wa kutosha na wana ushawishi mkubwa basi ni Rayvanny. Lakini hapa kibongobongo na Afrika Mashariki, Mbosso Khan, Marioo na Harmonize, hawa ni wasanii ambao wako kwenye top chart, lakini pia wanafanya vizuri na ngoma zao pia zina trendi kwa uthibitisho wa numbers ambazo numbers don't lie, numbers siku zote hazijawahi kuongopa.